Mtazamaji wa Global TV Online, ni mazungumzo maalum kabisa na mwenyekiti wa baraza la wadhamini la mali za Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya korosho, Anna Abdallah. Huyu ni mtumishi wa muda mrefu sana katika serikali au tofauti tofauti, kwa hiyo ana uzoefu wa kiongozi wa nchi yetu, lakini pia ni kada wa muda mrefu sana wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kuna kiongozi mmoja na kama si mwenyekiti atakuwa ni katibu mkuu wa chama aliwahi kutoa rai kwamba CCM isilie ukata ukata kwa sababu ina vitu vingi sana. Sasa toka umeingia kwenye hii baraza la udhamini, labda umefanya hamasa gani kwa wana CCM sasa kwamba jamani tuna mali nyingi za hapa na katika matumizi yake bana tutumie 1 2 3 4 kama mwenyekiti wa baraza hili?
Kwanza ni kweli kwamba kwa bahati mbaya, ingawaje hati zote mali zote zimeandikwa kwa jina la baraza la wadhamini, lakini baraza la wadhamini mkoa fulani, wako katika mkoa fulani.
Okay.
Kwa hiyo huko mwanzo watu walikuwa wanajenga, alafu wanapangisha pesa, wanachukua, wanazitumia, wanaendesha shughuli za chama. Tumefika mahali chama kikaamua kwamba katika mikoa ile ambayo inaweza kujitegemea wakawakatia ruzuku. Kuna mikoa kwa mfano Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, na wapi kwengine, Dodoma nadhani, kama mikoa mitano hivi hawapati tena ruzuku kwa mfano, kwa sababu wana mali na wana.
Kwa sababu wingi wa mali.
Lakini sasa hivi kanuni zimebadilika, nafikiri zimekwisha zungumzwa tayari kwenye vikao vya chama.
Okay.
Kama kweli tunataka mali za chama hizi ziwe chini ya wadhamini, basi hata swala la fedha zikae mahali pamoja.
Ndio. Okay.
Hilo limezungumzwa kwenye mkutano mkuu safari hii.
Okay.
Tulitoa maoni hayo na tulianza Dar es Salaam. Tuna jengo tumelisimamia liko pale Upanga. Lilikuwa ni tawi, mali ya tawi, lakini sisi tukalisimamia, limekuwa jumba zuri la ghorofa, lina flati 13 za kisasa kabisa. Sasa tukasema ukiwaachia tawi ikija kuchafuka mpaka waje wajitie rangi saa ngapi?
Haya, ni kweli.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kwa kuwa ni ile hati ni ya wadhamini, ni kwamba wao tawi ndio waliotafuta kile kiwanja. Baada ya majengo sisi tumefanya makubaliano yote, inapopangishwa tunawapa pasenti. Kuna pasenti zimewekwa. Tawi itapata pasenti ngapi?
Okay.
Kata itapata pasenti ngapi?
Ndio.
Wilaya itapata pasenti ngapi?
Okay.
Mkoa utapata pasenti ngapi? Na chama kinabakia na kiasi gani cha fedha.
Chama.
Sasa hilo tumeanza. Tulijaribu na sasa hivi chama kimelichukua. Sisi pamoja na kwamba ndio wamiliki wa mali kwa niaba ya chama, chama kina system yake. Kwa hiyo tukiwa na jambo tunalipeka kwenye kamati kuu. Nafurahi kwamba tulikuwa na tunaona kabisa kwamba mali za chama haziangaliwi vizuri. Hatujui watu wanapata kiasi gani, zinatumikaje. Na alafu chama haiwezekani, tuna mikoa hailingani.
Okay, yeah, kweli.
Kuna mikoa mingine mipya kabisa, wengine rasilimali zenyewe ndio hizo wanaanza sasa hivi kuzitafuta.
Rasilimali zake zinakuwa.
Kwa hiyo sasa hivi chama kimeamua. Kwanza kuna uamuzi umefanywa na chama mkubwa tu kwamba hata jumuiya za chama mali zote zitakuwa na baraza moja la wadhamini.
Okay. Okay.
Tangu uamuzi huo umefanyika, bado sasa hivi kazi inafanyika kujua kuna mali gani kwa kila jumuiya.
Kwa kila jumuiya sasa. Okay.
Sisi kwenye chama tunayo orodha kabisa, tunajua vitu gani, lakini pengine si vyote. Kwa sababu tulikuwa tunategemea sana mikoa ndio ituletee. Sasa hivi nafurahi kwamba idara ya uchumi imepata watu wanao wenye utaalamu wa kwenda mikoani, kwenda kuangalia mali zilizoko, kwenda kuzifanyia
Tathmini.
tathmini, kujua kwa mfano mali kubwa Unakuta watu wanapangisha kwa shilingi 10,000.
Okay.
Lakini biashara inayofanyiwa humo kwenye kibanda cha shilingi 10,000, mtu ana mabilioni ya mali. Sasa haiendani. Hayo lazima tusiwaachie sasa mkoa kusema hapa. Lazima tunafanya tathmini kujua hapa mtu hawezi kupangisha chini ya shilingi kadhaa. Lakini zile fedha zote zikusanywe pamoja, kila watu wapate ile share kidogo, kwa sababu ndio wanategemea sasa kuendesha chama. Halafu zinazobaki pia tusaidie katika maeneo mengine. Na tunataka kama mtu anawekeza, kama na chama kinataka kutoa, kama ni ardhi yetu au kuna sehemu ya fedha, basi tuwe nazo sisi baraza, tuwe tunatoa kuwekeza huko mikoani, kusaidiana.
Okay. Okay.
Lakini nasema tusinge, sasa hivi ndio tunaanza utaratibu mzuri wa kuweka kila kitu kwenye mtandao, ili unapojanga unaangalia nani amelipa ada, nani hajalipa, nani amelipa pango la nyumba yanayokodisha au chumba anachokodisha. Na tu wameanza na limeanza kutokea, matokeo yake ni mazuri. Na tunasema hata na sisi mtu akitaka kwenda kulipa, sio tu mnakwenda kulipa alipe benki, na sisi kila mpangaji wetu mkubwa tutampa namba na anapewa namba. Hii wameifanya na timu ya wataalamu iko pale makao makuu, imefanya kazi nzuri sana, kiasi kwamba ukienda kulipa huku wanajua kama fulani amelipa.
Nilipo, okay.
Ndio kuna system tayari ndio wanaianzisha.
Na system ambayo ina
Haijakamilika sana, lakini wameanza. Kitaka serikali wakisema kama wanataka kununua viwanja vyetu hivi, mimi nafikiri chama kinaweza kikafikiria. Mbona tumewauzia nani hii kule tuliwaachia pale Chimwaga?
Okay.
Ni Chimwaga ilikuwa mali ya CCM.
Okay.
Leo lakini serikali ilipoona pale wanataka kujenga vile walivyotaka kujenga, waliomba chama. Tukawaachia.
Moja kati ya sera za Chama cha Mapinduzi ni pamoja na kuinua kilimo. Nafikiri toka mwanzo kwa enzi za mpaka TANU kwamba kilimo ndicho uchumi nini ndio uti wa mgongo kwa taifa. Sasa kama Chama cha Mapinduzi mna ardhi sasa, ni nini labda pengine hamasa mnatoa hamasa kwa vijana wa chama pia na kwa wananchi kwa kuhamasisha kuingia kwenye kilimo, ama ile ardhi mnaikulisha kwa watu wengine? Nini kama chama hamna kitengo cha kwa maana ya kitengo cha kilimo, ardhi yenu ambayo nyinyi wenyewe ni ya kwenu?
Kwenye chama hatuna idara kama hizo, kwamba kuna idara ya kilimo na nini. Haya ni mawazo labda tutayafikisha kwamba, lakini huko kwenye mikoani kuna mashamba yako, na katika mashamba yale, unajua zamani tulikuwa watu wanalima kwa pamoja shamba la chama.
Ndio mashamba.
Sasa tunasema badala ya kufanya vile, mnaweza kuwagawia, bado ardhi ni ya chama, lakini vikundi vya vijana, vikundi vya wakina mama wanaweza bado kufanya kazi ya shamba, wanafanya na yanaendelea kwa kweli, ndio.
Yeah. Okay.
Na katika hili swala la kila mtu afanye kazi ni swala ambalo, na katika kazi ambayo kila mtu ana kidogo ni rahisi kuifanya. Watu wanafikiri kupita kuuza, kukuweka kioski sijui ni rahisi, si rahisi hata kidogo. Lakini kama kijana amekuwa kijijini na amekulia hapo, kilimo ni kama sehemu ya kazi yake. Na sasa vijana wa siku hizi wamesoma, angalau wamefika darasa la 7. Ni rahisi kijana huyu kubadilisha kilimo kuliko babu yake.
Okay.
Ndio. Kwa mfano, mimi nina mfano mmoja mzuri tu. Mimi nina shamba la korosho, lakini shamba lile nilirithi. Yule walipokuwa nalipanda wale waliopanda wazazi mababu walikuwa wanajipandia tu hapo, anapanda tu hivi, anapanda hivi. Kumbe kuna utaratibu wa kupanda kwa mstari, kwa nini?
Okay.
Sasa hawa kwa kuwa wasomi, hata kama amerithi, wanaanza wenyewe kubadilisha shamba lake. Ananyosha mistari, mingine anaiondoa na hivi. Kwa hiyo hawa vijana ndio watakaofika ndio.
Kilimo cha kisasa hii. Okay.
Na mimi nina ushahidi, kwa mfano katika mikoa ile ya Lindi na Mtwara, katika swala la korosho, vijana wamejitokeza kwa wingi sana.
Okay.
Vijana kwanza wamejitokeza katika kufanya ile kazi ya kupanda miche ambayo baadaye itakuja kugawiwa kwa wakulima, lakini vijana wamepanda mikorosho. Na mimi nilimsikia, nilikuwa kule Lindi nikamsikia mkuu wa mkoa akisema, anasema sikilizeni, Kijana anayetaka kuoa ni vizuri badala hata siku hizi ya kuzungumza mahari kiasi gani, uliza ana mikorosho mingapi.
Okay.
Kwa sababu una hakika kwamba itakusaidia kuishi. Sasa hili ni jambo ambalo jipya kabisa kwa vijana, na kwa kule kwetu sisi nimefurahi kwamba katika hata jana majuzi nimemsikia mkuu wa mkoa wa Singida ameanza kupanda korosho kwenye shule mbalimbali na nini, wanawafunza wa vijana kujua kwamba hili ni mali inatoka.
Okay.
Kwa hiyo ninafikiri swala la kilimo na ni siasa ya Chama cha Mapinduzi. Kuna kitabu sijui kama siku hizi mnakikumbuka, kiliandikwa kinasema siasa ni kilimo.
Sasa ni kilimo ndio miaka ile. Okay.
Na mpaka hivi leo, kwa sababu kilimo ndio kinachotuchukua wakulima wengi. Mpaka sasa waajiriwa ni wachache zaidi ukilinganisha na watu katika wakulima.
Wakulima.
Ndio.
Naam, ni mahojiano maalum kabisa na huyu ni kada maarufu wa Chama cha Mapinduzi, ametumika kwa muda mrefu sana, lakini pia ni mtumishi wa serikali wa awamu tofauti tofauti, hivyo ana uzoefu wa muda mrefu sana wa kutumikia nchi hii. Anaitwa Anna Abdallah. Mama, kama waziri, lakini pia kama mmoja kati ya watumishi wa kamati hizo, lakini pia mpaka sasa hivi kama mwenyekiti wa kilimo wa kamati ya kilimo, pengine sasa ni nini uzoefu wako kwa nyanja hii ya kilimo ambayo vijana wengi wengi wanaikimbia kwamba wanahisi hii sekta bana ni watu maskini kabisa. Yaani kijana anafikiri kushika jembe na kulima ama kuwa na kazi ya kilimo ni kazi ambayo hawezi kuifanya. Yaani hamasa ni ndogo. Pengine kwa uzoefu ulionao ni nini sababu za hizo na nini kifanyike kwa watu kuona kwamba kilimo ni sehemu ya maisha ya Mtanzania?
Unajua kihistoria mzazi ndiye aliyekuwa anamsaidia kijana wake kufanya shughuli mbalimbali, hata ni kama ni za kilimo, hata za ufugaji. Mimi nafurahi pamoja ina madhara, lakini kwa wafugaji mmeona watoto wanavyofuga. Watoto wanaachiwa kwenda kufuga, anajifunza, anapenda ile kazi. Sasa kwenye kilimo historia pia haikuwa nzuri sana. Shuleni ukienda ukichelewa, adhabu yako shamba. Adhabu shamba. Sasa kama na wengi wa miaka 50 sasa hivi 60, ilikuwa kama kulima ni kama adhabu. Lakini pia na maisha ya shuleni kidogo wenzetu waliofanya kazi nzuri ya kufundisha wanafunzi kilimo katika zile shule zilikuwa za binafsi, za misheni, za nini, za taasisi mbalimbali. Lakini za serikali kulikuwa kilimo kilikuwa kama ni kitu cha kufundishia sijui, lakini basi kama unafundisha ni kama ni somo, usilifanye sehemu ya adhabu.
Okay.
Afadhali adhabu iwe sehemu ya usafi, kwa maana namwambia nenda kafagie kanini, kasafishe choo, lakini kumwambia kalime wakati mwingine inaleta
Hisia kwamba kumbe hiki kitu si cha kawaida,
Alafu kulima kwenyewe basi tangu shuleni kwa jembe la mkono. Kwa hiyo hakikuleta hasa ile hamasa. Lakini kwa mtu aliyesoma mpaka useme form 4, form 5, anaona kama kilimo ni kitu cha kama cha pembeni hivi, sio cha yeye, sio cha hadhi yake.
sio cha hadhi yake.
Wakati wao wanatazama sana mitandao, wanajua kwamba kule Ulaya mkulima ndio mwenye hadhi, kwa sababu iko wazi kabisa huyu analima kwa mkono. Hata nakumbuka alikuwa ni waziri mkuu Pinda alipoanzisha vile vijitrekta vinaitwa nini sijui toyo nini, watu wakawa wamedharau dharau, wanaona. Alianzia Mwalimu, lakini kulima kwa ng'ombe. Katika maeneo wanaolima kwa ng'ombe leo, kwa mfano kule Mara, utakuta vijana wanalima, wakina mama wanalima, na wanalima eneo kubwa kwa wakati mmoja. Huku kwingine watu wanamwonea huruma ng'ombe kufanya kazi, hata ya kubeba maji anamwonea huruma. Kwa hiyo ni Mwalimu alijitahidi sana, lakini ukishasoma anaona sasa na tena na ng'ombe tena kama sio maisha yake.
Inakuwa ni kama sio maisha yake ambayo anafaa kuyaishi.
Lakini hata matrekta alipokuja yalikuja, sio kama hayakuja.
Yamekwisha hivi hivi kwa sababu ya kwanza sio kulima tu kwa trekta ndio, lakini kuna kuyatengeneza yale matrekta, kuyahudumia na nini, yalikwisha. Kwa hiyo sasa hivi tumefika mahali mi nadhani kwamba vijana hawa wengi tukitaka wakipende kilimo, turahisishe ile surubu, ile suruba, sijui shuruba, irahisishwe.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Sasa basi tutoke pia huku, unajua uzoefu wako nao una vitu vingi sana vya kuelezea. Umefanya kazi awamu tofauti tofauti sasa, nafikiri toka awamu ya kwanza, awamu ya pili, kama sikosea awamu ya tatu, ya nne na sasa awamu ya tano kwa upande wa chama. Labda tofauti ambayo unaiona sasa hivi sasa kwa watendaji wa serikalini, ukilinganisha na awamu zilizopita zile ambazo wewe umefanya nazo kazi, ukiangalia sasa hivi mfumo mzima wa utendaji kazi kwa watumishi wa serikali ukilinganisha na kwa kipindi cha nyuma, tofauti hasa kubwa ni nini kwa awamu hii ya tano na zile zingine ambazo umefanya kazi wewe kama waziri, kama kwa miaka mingi iliyopita kule na sasa hivi?
Mimi ninachoweza kusema katika awamu hii ya tano, Rais amerudisha nidhamu. Ndio wakati mwingine mazoea, kila kitu cha mazoea tu, kwa mazoea, kwa nimefanya kazi miaka mingi basi nimezoea. Hakuna kujiongeza ili ufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo alichofanya Rais Magufuli ni kurudisha nidhamu. Na anasisitiza kwamba lazima kila mteule wake na mfanyakazi aendane na kasi yake. Yeye anajua na kipindi chake cha uongozi. Kwa hiyo lazima awe na kasi. Huwezi ukasema tu miaka mitano ikiisha. Hapana, anataka miaka mitano aone hivi. Sasa kama hiki lazima kitokee, kila mtu afanye kazi. Sasa swala la kila mtu afanye kazi sio siasa yake, ni siasa ya Chama cha Mapinduzi. Tangu tano kila mtu afanye kazi.
Kazi ndo sera kuu ya chama.
Ndio sera ya chama. Sasa inategemea kila kiongozi alikuwa
Utekelezaji.
anaitekelezaje, anaihimizaje. Huyu anaitekeleza alafu anasimamia. Mimi ninachompendea tu ni kwamba nilisema jambo fulani siku fulani, alafu anakwenda kuangalia mmefikia, ana keep record.
Ana keep record.
Alafu anasema, je, niliposema mmefanya nini? Ni sawa na kuna kipindi kwenye cha mwewe, yule mwewe akishaona, akiona pametengenezwa na sifu. Akiona hivi anasema tena. Ndivyo alivyo, anahakikisha kama kuna jambo tumekubaliana kufanya, tulifanyike. Nisingoje tena. Mimi ninafurahi sana. Nafurahi sana sana sana. Na kwa kweli sasa hivi kila mtu anajua. Kwanza anajua kuitunza na kuheshimu kazi. Mtu akiondoka kwenye kazi leo, kuna kazi gani nyingine atapata? Haipo. Yeye yani anajua sasa, kumbe ile bahati nilikuwa bahati kweli, watu wako kazini, wanahudumia watu vizuri. Yana yako matatizo ya hiki hapa na pale, lakini kwa kweli hali ya watu nidhamu ni nzuri.
Okay. Umesema amerejesha nidhamu kwa watendaji. Wewe umekuwa kuwa mtendaji kwa muda mrefu. Ni wapi ambapo nyinyi kwa kipindi mlijisahau wapi?
Unajua kuna kazi, kuna lazima na usimamizi. Kusema tu kukubaliana tufanye hivi ndio demokrasia, lakini kuna usimamizi.
Yeah.
Naona kuna wakati mwingine mimi nilipokuwa mkuu wa mkoa tumekubaliana kazi ya kufanya. Tunajipa miezi mingapi? Miwili. Mimi siwezi kungojea mpaka mwisho wa mwezi wa pili niende nikakague. Kama kweli nataka ile kazi ifanyike, katika miezi miwili, siku 10 za mwanzo utakwenda kukagua tumefanya matayarisho yakoje. Nusu mwezi utakwenda kuangalia, robo tatu ya mwezi utakwenda kuangalia, mwisho wa mwezi utajua bado mwezi mmoja. Ndipo utajua kama hii kazi itafanyika ama haifanyiki. Ukingoja mpaka miezi miwili ndio uende ukakuta mti haujakatwa bado umesimama, huwezi tena kufoka. Lakini kuna watu wengine walikuwa na tabia Kisha kubaliana na tukafanye, ndio taratibu ya serikali ni kuandika taarifa. Maanake mpango ni wa mwaka, kila miezi mitatu lazima kuandika taarifa.
Okay.
Katika ule mpango miezi mitatu hii mmefanya nini? Kwa hiyo nyinyi mnajua wasimamizi kwamba huyu hapa kama hajaondoka kwenye kikwazo hiki hatafanya miezi 6 ijayo. Kwa hiyo mnatoka kwenda kusaidia kuna tatizo gani? Ufuatiliaji na usimamizi. Sasa kuna wengine unamuuliza mtu, mbona hii haijafanyika? Ah, mbona hukunikumbusha? Unaona, yani kuto kukumbusha kwa mtu anasema, mtumishi anasema kwa kuwa kumkumbusha basi kosa ni sio lake, kwa kuwa yeye alisahau.
Na mtumishi huyu.
Huwezi kusahau kazi ambayo wewe inakulipa kila mwezi. Unalipwa kila mwezi bila kusahau. Kwa hiyo kazi ya kila mwezi lazima uitimize, kipande cha mwezi ule lazima ukitimize. Sasa usimamizi pia ulikuwa sio mzuri.
Msio. Watendaji wa juu sasa.
Ulikuwa sio mzuri.
Okay.
Sasa tulifika mahali mtu anapata cheo anaona amefika. Basi amefika, kumbe alipanda ngazi, sasa amepata huko, amekaa kuteremka, anaona kazi. Hiyo ilitufikisha mahali pabaya.
Okay.
Na wachache ambao walikuwa wanafuatia hivi, wanatafuta hivi, ingawaje watu hawakuwa wanapenda sana, lakini mwisho wake ulikuwa mzuri. Mimi nilikuwa mtumishi tu wa serikali kama maendeleo, nikateuliwa kuwa mkuu wa chuo Buhare pale, nikawa mkuu wa wilaya, nimekuwa mkuu wa mkoa, nimekuwa waziri miaka 19, nimekuwa mbunge miaka 40. Mimi ninaamini ni kwa sababu ile wazo la kusema ukishakupewa kazi lazima uifuatie.
Tumalizie sasa pengine na huku bungeni. Umelitumikia bunge kwa muda kwa awamu nyingi sana. Miaka 40 ni mingi sana. Ni mingi mno kwa maana una uzoefu mkubwa sana. Kuna hizi siku hizi wanasema bana muhimili wa bunge unaingiliwa na muhimili wa serikali. Tunamuona wakati mwingine si Mheshimiwa Rais anatoa maagizo kwa spika, hii bana haiko sawa. Unadhani kuna ukweli katika hili kwamba muhimili wa bunge umeingiliwa na serikali? Lakini pia wengine wanasema sasa hivi bana bunge halina yale makali kabisa kama kipindi pengine kipindi cha mzee Msekwa na mzee Sita ndo alikuwa ndo maspika ambao wameleta bunge kwenye nguvu, lakini sasa hivi naona kama vile bunge lina, ukitazama kwa uzoefu wako unaonaje hili? Bunge kweli limenyang'anywa makucha yake?
Kwanza wanaosema hivyo ni tusi tu kwa spika. Kwamba kuna makucha, wala siamini kabisa kwamba rais anamwambia spika fanya hivi. Hakuna, spika na maamuzi yake. Sasa kama maamuzi ya spika yanashabihiana na mawazo ya rais, ni maamuzi ya spika, sio ya rais. Kwa kweli. Na mimi ninafikiri hawa wabunge wa sasa hivi kidogo kidogo wanakwenda mno, kama ni upinzani ule sasa hivi una kinai unakwenda nje kabisa utaratibu. Na kwamba bunge lilikuwa zuri wakati wa fulani na hivi, inategemea pia na wabunge wenyewe walikuwa wana heshima zao. Unajua katika bunge kuna lugha ya heshima. Mtu muongo, kama una jambo unasema hili ni muongo, huseme wewe muongo, kwa hairuhusiwi.
Mbele ya spika.
Ukimwambia mtu muongo naye mtapigana tu. Nasema umekwenda nje ya utaratibu, umekwenda yani umekwenda nje ya maneno ya sio, yani unatafuta namna ya kuelezea jambo, sio kwa lugha ya matusi. Na pale unakuta matusi kabisa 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 yanatukana. Kwa mfano unamtukana spika, unafika atafanyaje? Na ana uwezo, anakutoa nje kweli. Kwa hiyo nasema lakini basi tu, alafu na sijui ni vijana wengi mno, manake mle ndani nafikiri watu wazima ni kama 15% tu. Wengi ni vijana ambao walikotoka na moto wao pale, mhemko pale sio mahali bwana utaheshimika kwa kusema kwa maneno yenye ya busara, na unaweza ukapinga kitu Vizuri mno, lakini ukakipinga watu wakajua kama huyu amepinga.
Wana mihemko. Mtazamaji wa Global TV Online, ni mazungumzo maalum kabisa ambayo tumefikia mwisho na tukawa na mwenyekiti wa baraza la wadhamini la mali za Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya korosho, Anna Abdallah. Huyu ni mtumishi wa muda mrefu sana katika serikali au tofauti tofauti, kwa hiyo ana uzoefu wa kiongozi wa nchi yetu, lakini pia ni kada wa muda mrefu sana wa Chama cha Mapinduzi CCM, hivyo ana uzoefu mwingi. Tumesikia mazungumzo yake ambayo amezungumza, kwa hiyo tuchukue yale yote ambayo tunaamini yanaweza yakatupa mbinu za kujenga taifa letu ambalo sasa hivi ni taifa la viwanda. Naitwa Beton Masalu, nyuma ya kamera amesema Amos Nyanduku. Nasema asante na karibu tena siku nyingine.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.